Ndio maana kuzaliwa kwake kwa Fatima ni muujiza mkubwa, ni mkubwa mno. Tizama tu Bwana Mtume akiwa katika unyonge wa aina hiyo, nyumbani kwake na mkewe Bibi Khadija wametengwa na Makuraish, wako wenyewe. Malaika Jibrilu anamwijia Bwana Mtume, anamwambia kuanzia leo muda huu jitenge na mkewe Bibi Khadija, nenda katika nyumba ya moja ya ndugu zako huko. Na Bwana Mtume baada ya amri ile anajaribu kuingia ndani, anaambiwa la, hapa hapa uliko ondoka, muache mkewe. Na unyonge ule waliokuwa nao, anamuacha mkewe, wametengwa, na anaitwa ni Abtar, alafu aende amuhame mkewe tena, aambiwe unakaa huko kwa siku 40. Hapo hapo Bwana Mtume akaondoka baada ya siku 40. Kwa ufupi sana, na sote tunajua Bwana Mtume anaambiwa sasa na malaika Jibrilu, leo rudi nyumbani kwako. Kipindi kile Bibi Khadija yuko mwenyewe, ni mnyonge, anaumia, mume wake yuko mbali na yeye, nyumba iliyotengwa namna hiyo. Alipokwenda mida ile ya magharibi, Bwana Mtume alipokuwa kule alikuwa ni kufunga na yuko katika ibada. Muda wa magharibi unakaribia, anataka kuswali na afuturu. Malaika Jibrilu alayhi salam anamteremkia, anamwambia leo ndio siku yako wewe ya kukutana na Bibi Khadija alayha salam. Anataka kuswali, Mwenyezi Mungu anamwambia as-salatu muharramatun alayka fi hadha alwaqt, kuwa sala muda huu kwako ni haramu kuswali. Anaona malaika wengine wanateremka na sahani, vyakula vizuri vimefunikwa vizuri, anaambiwa futuru kwa chakula hiki kutoka peponi. Bwana Mtume kama kawaida yake alikuwa si mtu wa kula peke yake, akataka kumuita Ali bin Abi Talib kama kawaida yake wanakula pamoja naye. Anaambiwa na Jibrilu, la, chakula hiki ni haramu mtu mwingine yoyote kula, ni wewe peke yako. Angalieni namna mazingira ya kuumbwa Bibi Fatima Zahara salawatullahi wasalamuhu alaiha. Maji yake yametoka peponi, kitambaa cha kufuta mikono yake imetoka peponi, ni malaika wakubwa wako mbele yake. Kuna malaika Jibril, kuna malaika Israfil, kuna Mikail. Malaika hawa watatu wote wako pale. Huyu ameshikilia birika la maji, mwingine anamnawisha Bwana Mtume, mwingine ameshikilia sahani ile ya chakula. Na Jibrilu kazi yake ni kumwamrisha anza kula. Bwana Mtume akala chakula kitamu kutoka peponi. Baada ya kula yale mabakibaki, yale mabakibaki, Jibrilu kwa mikono yake aliokota mpaka maji yaliyodondoka yakarudishiwa katika vyombo vyake, vikafunikwa, vikarudishwa peponi. Bwana Mtume anaenda kukutana na mkewe Bibi Khadija katika mazingira yale. Na Bibi Khadija anasema baada ya muda ule nikahisi uzito, muda ule ule, sio ule ujauzito wa mpaka utapike, ukapimwe, usumbue ule udongo, ununiane na mumewe, uwakere kila mtu pale, mpaka mwanaume kama ana roho nyepesi amrudishe mkewe nyumbani kwanza. Kwa Bibi Khadija la hasha, anahisi uzito lakini ni mwepesi katika tumbo lake.